Kukuelewa kwanza, mtoto una hips la kutosha, si umeelewa na hips? Umeona bwana, afu wewe mzigo nini kama vipi umetulia hapo fresh nini, mimi nakuelewa mzigo, unaona mzigo, mimi napendaga mizigo kama hii. Mizigo kama hii fresh hapa. Che, au sio?
Eh?
Nini?
Wangu. Huku unafanya nini?
Wewe unaniuliza mimi nafanya nini? Wewe huku kimekuleta nini?
Mimi wangu umeniambia unaondoka, unaenda kazini. Hapa ndo kazini.
Sitaki tuharibiane kwenye masuala ya mimi ninapoenda kazini, sawa bwana? Wewe nimekuacha nyumbani, baki nyumbani. Wewe huku nilipokuja wala wakukuhusu.
Usiniambie habari za kuniacha nyumbani wakati mimi nimekukuta huko na mwanamke. Kama ni wewe umenikuta na mwanaume, ungefanyaje? Ungenyamaza tu kakausha.
Oa, oa, sikiliza bwana, sio papala papala zako nini afu nifanye na kuogopa. Mimi sikuogopi wala nini, umeelewa bwana? Mimi kiufupi labda tu nikwambie, yani huyu mtoto mimi nimetokea kumuelewa kuliko wewe, yani kama vipi fresh tu, wewe nenda zako nyumbani kachukue mizigo yako, wewe tembea, lakini mimi huyu mwanamke mimi simwachi, huyu mtu wangu mimi ndo namkubali huyu hapa huyu. Umeona bwana?
Mume wangu umekuwa na kuniambia maneno leo hii mimi.
Mimi sikutaki bwana, wewe mtu mwenyewe kimodomodo kama hivyo nini, mimi sikuelewi bwana, mwanamke mwenyewe mwembamba, umeona bwana, mimi sikutamani wala nini. Umeelewa? Mtu ambaye namkubali hata kama ni mke wangu, mimi sinaishi na wewe tu, kwani mimi nimekuoa wewe? Mimi nataka nikae na huyu.
Nini maana ya mke?
Mimi sijakuoa sasa,
Nini maana ya mwanamke? Umesema mimi ni mke wako. Kwani tayari hapo neno mimi ni mke wako.
Oa, oa, naomba ondoke, nenda nyumbani bwana. Naomba nenda nyumbani usikii? Hebu
Jesus. Allah. Allah. Allah.